Hakika hili ni pigo zito sana kwa familia ya Nandy, ndugu, marafiki, jamaa wa karibu kabisa wa Nandy, lakini zaidi kwa mashabiki wa Nandy. Unafahamu rafiki wa kweli ni yule ambaye unalia naye, unacheka naye, yani wakati wa shida mnalia pamoja, mnafarijiana, mnasaidiana, na ule wakati wa raha basi bata mnakula pamoja na kufurahia mafanikio na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yameweza kutokea ndani ya wiki hii, ikiwa ni juzi tu hapa nimekusogezea story yake Nandy pamoja na Billnass, namna ambavyo watu wengi sana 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 wamemwataki Nandy na kumwambia kwamba wewe hauna adabu kwa mume wako, unamwambiaje maneno kama hayo ikiwa tukio hilo limefanyika kwa bahati mbaya? Na wengine wakadhani kwamba ama walienda mbali wakafikiria kwamba yani hapo ni imetokea tu hivyo, ni kwa sababu tu kuna kamera mbele, lakini isingekuwa hivyo basi Nandy angeweza hata kumwasha kibao Billnass, kwa sababu tayari alishafura hasira kwenye sura yake, ilikuwa tu inaonekana namna ambavyo alivyo, lakini yale maneno ambayo ameongea na ya pale kwamba hivi wewe unahangaika nini kwa sababu ya lile tukio ambalo lilikuwa limetokea. In case umepitwa na hiyo habari, basi wewe shuka tu chini kwenye hizo habari hapo ambazo nimeziweka hapo kwa hii page ya Marjo Media, then utakutana na habari ya Nandy kusemwa vibaya kweli kweli, kuambia kwamba hana adabu, lakini zaidi wengi wakamshutumu kusema kwamba anamdharau sana mume wake kwa sababu ati yeye ana pesa kuliko mwanamume. Kwa hiyo na hata Mange Kimambi naye akaliingilia kati hilo swala, akaona kabisa kwamba Nandy amefanya hivyo kwa sababu hiyo hiyo kwamba mwanamume hana pesa. Sasa kuna taarifa ambayo si nzuri tumeipokea kutoka kwa Nandy, na watu wengi sana wamejikuta wakiguswa na hili jambo na kulia pamoja na Nandy na kuomboleza pamoja na Nandy. Bana, Nandy amepata msiba wa bibi yake. Naam, Nandy amefiwa bana na bibi yake, na ukijaribu kumtazama bibi, yani unamuona kabisa Nandy huyu hapa, hata kile kidoti, urembo wote aliokuwa nao Nandy bana, kumbe amerithishwa na bibi yake. Ni bibi ambaye amempatia jina. Unafahamu Nandy jina lake halisi ni Faustina Charles Mfinanga. Kwa hiyo hata huyu bibi ambaye amefariki sasa anaitwa Faustine. Kwa hiyo unaona kabisa hata wewe yule ambaye umerithi jina kwake ama umepewa jina kwake ama tu yule bibi kabisa, unafahamu bibi anavyouma, na mara nyingi sana bibi babu ndo huwa wametulea sana. Ni watoto wa sasa hivi tu ndo mara nyingi sana wanalelewa sana na wazazi, lakini wa zamani zamani huko tumepita sana kwenye mikono ya bibi na babu. Kwa hiyo unapopata msiba wa namna hiyo, alafu ukijaribu kuangalia bibi umefanana naye, umechukua hadi jina, ehe. Na Nandy si mara ya kwanza kumposti bibi yake. Yes, si mara ya kwanza kumposti bibi yake. Ni mara kadha wa kadha huwa tunamuona, huwa tunamuonaga sana. Kwa hiyo hata hapa amemposti bibi yake kupitia kwenye page yake ya Instagram na akamwonyesha jinsi alivyo. Watu wanasema jamani, bibi ameondoka akiwa na urembo wake, lakini ukitazama lips zake, ukitazama macho, ukitazama rangi ile ya weupe pamoja na kidoti, unamuona Nandy mtupu. Na just imagine huku aliko Nandy ana hali gani, na kama unavyofahamu kwamba hakuwa Bongo kwa muda mrefu, walikuwa kule Italy, na hata ile video clip ambapo ilipostiwa hapo kuonyesha Nandy akiwa anamkaribia mwanamume wake kwa jinsi ilivyotafsiriwa, hawakuwa Bongo. Sasa wengi wanajiuliza, sasa Nandy, ina maana hautomzika bibi yako ama utarudi haraka kwenda kumzika bibi? Kwa hiyo yeye kupitia peji yake Nandy aliandika tu rest in peace pacha wangu Faustina wangu. Ameandika hivyo kwamba rest in peace pacha wangu Faustina wangu, na kweli ukimtazama ni pacha kabisa. Ukimuona namna ambavyo alivyo, unaona kabisa kwamba hii ni sura yake, unaona kabisa huu ni muonekano wa Nandy na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wengi sana wamejikuta wakilia pamoja na Nandy, wakiomboleza pamoja na Nandy. Yani kuna namna wengi sana wamempa pole Nandy, mastaa mbalimbali na hata ambao sio mastaa. Naona hapa comment ya Lulu Diva, Masepetu, Gladi, lakini Omidimpo, Joketi, wengi sana, Seven Mosha, Malkia Karen, Lamata, wengi wengi, kina Shadeo, kina nane wamempatia pole. Sasa nami ngoja niende kuzisoma hizi comment moja badala nyingine, alafu nawe pia uta drop comment yako hapo kuhusiana na hile swala. Lulu Diva aliandika, oh jamani, pole, Allah ampe kauli thabiti. Lakini Wema Sepetu akaandika, oh pole baby. Na wengi sana wakareply hapa kwa Wema Sepetu. Bana, kuna mwingine alimwambia Wema Sepetu, kwani na wewe unapata uchungu jamani? Sasa kwamba yeye asipate uchungu kwani nani? Unajua kuna watu wengine wanamchukia sana, wanamchukia sana Wema. Haya, Gladness Kifaluka aliandika bibi yetu jamani. Omidimpo akaandika da Pole sana. Jokate Mwegelo naye akaandika oh so sorry dear. Lakini mwingine akaandika pole sana, rest well bibi. Huyu ni Seven Mosha. Florence Tete aliandika jamani pole, mlijua kufanana. Mwingine hapa akaandika oh this bibi apumzike kwa amani. Huyu ni Malkia Karen, mtoto wa marehemu Captain Garden Jebash ambaye pia msiba wake ulitikisa kweli kweli kipindi cha kati hapa. Mpaka sasa tunaona kabisa Malkia Karen amerejea kwenye mitandao ya kijamii, naye pia anafahamu maumivu ya msiba, tena alimpoteza kabisa baba mzazi. Lakini Lamata ameandika du, poleni sana. Huyu ameandika pole sana mdogo wangu. Mwingine huyu hapa Shade aliandika pole sana Nandy. Wanaandika pole sana Nandy. Chris Outfit akaandika oh pole. Wengi sana wamempa pole. Huyu aliandika, huyu ni Eric Shigongo sijui kama ni OG ama ni fake, lakini aliandika pole sana Nandy, Mungu apumzishe bila mateso, amen. Wengi wameandika hapa da pole sana shem lake Nandy, RIP bibi. Huyu andika poleni sana Nandy, pole sana Nandy, pole pole ni nyingi sana. Huyu anaandika ina lako na Lara John, pole mwaya. Huyu anaandika pole sana Fau, Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Huyu anasema I'm so sorry for your loss. Huyu anasema ameandika pole sana dada. Huyu anaandika bibi mrembo apumzike kwa amani, pema peponi. Huyu ameandika baba Mungu awe faraja yako kuu. Lakini wengi sana wameandika hapa comment wanasema da kweli mlijua kufanana. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Kwa hiyo Nandy analia na mashabiki zake kwa sasa mara baada ya kumpoteza bibi yake. Huyu anasema pole sana vipenzi vya bibi, maumivu yake tunayajua kwa kweli. Msiba wa bibi acha kabisa. Huyu aliandika pole Nandy, yani huyu mmefanana kabisa. Mwingine akaandika Mwenyezi Mungu ampokee, lakini mwingine akaandika pole sana Nandera, RIP bibi Nandera. Mwanasema maskini Faustina alikuwa mzuri sana. Wameandika mbele yake nyuma yetu bibi yetu, Mungu akupumzishe mahali pema. Kwa hizo zote ni comment, weze nikazipitia zote, lakini ni watu wengi sana wameonyesha ile hali ya kuguswa na msiba huu, na ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Wewe anasema alikuwa anafanana na wewe hivi, nawe huwa una kidoti kama huyu sieti. Kwa hiyo iko hivyo jamani, huu ni msiba wa Nandy, lakini ni msiba kwa mashabiki wote wa Nandy na wote wenye mapenzi mema kwa Nandy. Unafahamu mwenzako naye akipata shida, basi inabidi tuungane naye pamoja. Mpaka sasa hatujajua taratibu ama ratiba za msiba, lakini pale ambapo tutakapozipata basi tutakujuza hapa, ili pale unapopata nafasi basi unaweza ukajiongea eneo la tukio. Kupitia kwenye Snapchat yake pia Nandy alimposti bibi akaandika rest in peace my twin. Lakini pia akatoa shukrani kwa wale wote ambao wamempa pole na kumfariji. Aliandika thank you guys kwa pole, nimezipokea kwa moyo wote na washukuru sana. Lakini Nandy hata baada ya kuposti hiyo bado tena aliendelea kuposti ama kushare posti nyingine za biashara. Wengine wakawa na mshangao na mwambia jamani, wewe tena si umefiwa? Kwanza kwa kifiwa huwa mambo mengine haya wanayacha pembeni. Amesemwa kweli kweli hapa. Lo, watu hawana dogo kabisa kabisa. Anyway, iko hivi jamani, ngoja tubaki na hili kwanza kuomboleza pamoja na Nandy, afu lingine tutalizungumza baadaye limekaaje na taratibu za msiba. Drop comment yako kuhusiana na ile, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni